Ismail Ali Ussi oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu yangu Ismail Ali Ussi, Mheshimiwa viongozi wote meza kuu, tupo kwenye kongamano la vijana, mratibu wa kongamano ndugu yangu Abeid Msangi, bwana kongamano, wachokoza mada na watoa mada mahiri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo imesemwa na MC wetu mahiri rafiki yangu Asheri Thomas, tumekuja hapa kwa salamu fupi sana, na baada ya hapo kumkaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Lakini moja niliseme, nimefarijika sana kwa mwitikio mkubwa wa vijana wetu 950 kuja kwenye kongamano la vijana. Tujipigie makofi mengi sana. Nimefarijika sana kwa mada zilizowasilishwa, lakini nimefarijika sana kwa mrejesho kwamba vijana hawa pia walikuwa na mambo ya kutoa ushauri na nasaha. Ushauri wetu tunaupokea kama serikali. Atakapofika kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa hapa, bila shaka atakuwa na maelekezo. Nimwahakikishie kwenye uongozi wa wilaya tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa ukamilifu, kuhakikisha kwamba atakuwa amewasilishwa. Mwenge wa Uhuru hoye! Lakini ni jambo la heshima sana na limeweka alama kubwa sana katika mioyo yetu kwamba leo tulikuwa na miongoni mwa watoa mada mzee wetu Joseph Butiku, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation. Tumpigie makofi mengi sana. Kila nchi ina hazina zao, sisi tuna hazina ya wazee wa aina mzee Butiku. Baba, nakushukuru sana kwa ujio wako hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana, kujalia umri mrefu, baraka na hekima kwetu vijana tunaojifunza kutoka kwenu. Baada ya kusema hayo, sasa nina heshima kubwa sana kwa niaba yenu nyinyi wote kumkaribisha mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu yangu Comrade Ismail Ali Ussi, ambaye mimi nimeshangaa sana. Tangu asubuhi anaongea sauti yake haikatiki. Tangu asubuhi anakimbia haonyeshi kuchoka. Huyu ni kijana wa kizalendo aliyejitoa kuipambania nchi yake. Mpigieni makofi mengi